Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Leo insha Allah tutaanza kusoma kitabu ambacho tafadhali ni Mukhtasar Sahih Muslim kilichotungwa na Abdul Azim ibn Abdul Qawi ibn Abdullah Abu Muhammad Zakiyuddin Al-Mundhiri, na kimfanyiwa tahqiq na Abu Muadh Tariq bin Awad bin Awadillah ibn Muhammad. Kwenye kitabu hichi bila shaka kuna hadithi ambazo hadithi hizo zimetolewa kwenye kitabu cha Sahih Muslim na kikafanyiwa ikhtisar na huyo tuliyemtaja ambaye ni Al-Mundhiri. Kwa inshallah, kwa vile kitabu chenyewe baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi hiyo kwa ajili ya kufahamu zaidi faida zinazopatikana ili ndio iwe ni faida kwetu sisi. Kwa hivyo inshallah, kwa sasa naona bado wengi wenyu hamna vitabu, lakini natarajia inshallah baada ya muda mfupi kila mmoja wenu atajitahidi na Allah atamwafikia kuwa na kitabu. Kwa leo tunaanza kwa kusoma mkadima mfupi kabisa. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala katika mkadima wake, Alhamdulillahi Arrahim Al-Ghaffar. Anamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala akisema kuwa ye ndiye mwenye kustahiki himdi hizo, na kisha akataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Allah, kisha Ar-Rahim, kisha Al-Ghaffar, kisha Al-Karim, kisha Al-Qahhar. Naelewa zote, yote haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina matano. Na nadhani majina haya wengi wenu mnajua. Jina la Allah manake ni mwenye kustahiki kuabudiwa, na kisha ambapo baadhi ya maulama wanasema limetokamana na jina Al-Ma'luh bimaana al-ma'bud, na Ar-Rahim manake ni mwingi wa rehma, na maana yake kwa sababu kuna Ar-Rahman na kisha kuna Ar-Rahim. Kwa hivyo huwa mara nyingi wanatafsiri wenye kutafsiri kwa Kiswahili ya kuwa Ar-Rahman maana yake ni mwingi wa rehma, kwa kuwa ndiye mwenye kurehemu waja wake na viumbe vyake vyote hapa duniani. Kisha Ar-Rahim ni mwenye kurehemu, yani atakaye warehemu waja wake waumini peke yao, si peke yao. Al-Ghaffar ni jina ambalo limetokamana na maghfira, ambapo maana yake ni siratu al-mubalagha, kwa kuwa ni mwingi wa msamaha. Al-Karim min al-karam, ya kuwa ni mwingi wa kukirimu. Na Al-Qahar limetokamana na Al-Qahr, ambaye maana yake ni Al-Ghalib, ani mshindi, ambaye ushindi wake hakuna yeyote anayeweza kuzuia. Kisha muqallibil qulubi wal absari, Allah ndiye mwenye kugeuza nyoyo na macho. Alimil jahri wal israr, na pia Allah ndiye mjuzi zaidi Wa mambo ya wazi na hata mambo ya siri yaliyojificha. Ahmaduhu, anasema kuwa na muhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hamdan daiman, himdi ambazo ni za milele na za kuendelea, bila ashiyi wal ibkar, jioni na hata asubuhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, anashuhudia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Shahadatan, shahada ambayo tunji qailaha, itakayomuokoa mwenye kuisema, min adhabin nar, kutokamana na adhabu ya moto. Na hii shahada haimwokoi mwenye kuisema peke yake, kwa kuwa kuisema zile herufi zake na maneno yake peke yake haitoshi kumwokoa mtu, kwa mpaka uweze kuitamka na kisha uiamini katika moyo na kisha pia utendee kazi katika matendo yako. Lakini kule mujarradul qawli faqat, hiyo haimtoshi mtu kumwokoa na moto. Na ni kwa sababu ya kuwa sisi tunaamini ya kuwa imani ina vipengele vitatu muhimu sana. Ni nutqum bil lisan, tamka kwa ulimi, kisha wal imanu bil qalbi au bil jinan, wanasema hivyo, yani kuamini kwa moyo, wal amalu bil arkan, na kisha utendee kazi hiyo shahada. Kwa wanasema shahadatan, hii ni shahada ambayo tunji qailaha min adhabi nar, itamokoa mwenye kuisema na kuitamka kutokamana na adhabu ya moto. Washhadu anna Muhammadan, na anashuhudia kuwa kwa hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyuhu, ni nabii wake, al-Mukhtar, aliyechaguliwa, wa rasuluhu, na pia ni mtume wake, al-Mujtaba, ambaye ameteuliwa, min ashrafi nijarin, kutokamana na asili tukufu zaidi na nasaba tukufu zaidi. Sallallahu alayhi wa ala ahlihi wa azwajihi, naam, ani rehma na amani ziwe juu yake, wa ala ahlihi, na kwa ahli zake ambao wa azwajihi, na wake zake, wa ashabihi, na masahaba wake, aljudarai bitadhim, ambao ndio wana kipaumbele katika kutukuzwa, wal ikbar, maanake ni moja. Salatan daimatan, ambazo ni za daima, baqiyatan, zenye kubakia, baqa al-laili wan nahar, pale usiku na mchana utakapokuwa bado upo. Wa baad, na baada ya himdi anasema fahadha kitabun, hichi ni kitabu, ikhtasartuhu, nimekifupisha, min sahihi al-imami, kutoka kwenye kitabu cha sahih ambacho ni kitabu cha Imam Abil Husaini Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala. Ikhtisaran, anasema ni ufupisho, yusahiluhu ala hafidhihi, unakuwa ni wenye kumsahilishia yule mwenye kukihifadhi hichi kitabu na kuhifadhi hadithi hizi. Wayuqarribuhu linadhiri fihi, na pia ni ufupisho ambao unamkurubishia kitabu cha Sahih Muslim yule atakayetaka kukiangalia na kukisoma. Waratabtuhu, na anasema kuwa amekipangilia tartiban, yani katika nidhamu na taratibu, yusri'u bitalibi ila wujudi matlabihi, ambayo ni taratibu inayomfanyia wepesi mwanafunzi ila wujudi, katika kule kupata matlabihi, anachokitaka, fi madhinnatihi, kutoka katika asili yake. Waqad tadammana ma sighari hajmihi, na kitabu Kusanya pamoja na ufupi wake, ufupi wa umbile lake ama udogo wa umbile lake, sighari hajmihi. Imekusanya nini? Julla maqsudil asli, ani mengi katika makusudio ya asili ya kile kitabu cha Imam Muslim. Wa ila Allah subhanahu arghabu fi ay yanfani, na ni kwa Allah peke yake ndiye nina tarajia tena matarajio makubwa zaidi, fi ay yanfani, ya kuwa awe ni mwenye kuninufaisha mimi, bihi, kwa hichi kitabu, wa qari'ahu, na pia mnufaishe mwenye kukisoma, wakatibahu, na mwenye kukiandika, wanadhira fihi, na mwenye kutazama ndani yake. Innahu qaribun mujibun, kwani kwa hakika yeye yuko karibu na pia ni mwenye kujibu. Kwa hiyo ndio mukaddima, huo ndio mukaddima mfupi aliotanguliza Sheikh muallif wa kitabu. Kitabu Al-Iman, kitabu cha kwanza ambacho ameandika kwenye kitabu chake hapa ni ameweka ni kitabu Al-Iman. Kitabu Al-Iman. Hili neno iman katika lugha maana yake ni tasdiq, yani ni kusadikisha. Ndio sababu kwa Kiswahili pia huwa tunasema hivyo hivi, wewe huniamini, maana yake haunisadikishi. Lakini katika sheria tunapozungumzia hili neno iman, huwa maanake ni qaulun bil lisan au nutqun bil lisan. Ya kwanza hiyo, hiyo ndio maana iman, nutqun au qaulun bil lisan. Kisha wa i'tiqadun bil jinani au bil qalbi, na kuitikadi kwa moyo. Kisha wa amalun bil arkani au bil jawarihi, na kisha kufanyia kazi yanayokulazimu kufanyia kazi kwa ajili ya imani kwa vitendo na kwa viungo vyako. Hiyo ndio maana imani. Kisha tunasema yazidu bi ta'ati rahman, imani hii huzidi kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye Rahman, wa yanqusu bi ma'siyati llahi au bi ta'ati shaitani, na huwa imani hii inapungua kwa kumuasi Allah ama kwa kumtii shetani. Hiyo ndiyo taarifu ya imani. Kisha kwenye kitabu hichi cha Al-Iman akaleta milango kadhaa ambazo inshallah tutasoma mmoja baada ya mwingine. Sasa kabla ya kuingia katika hizi milango, ni vizuri pia nikumbusha kuwa hii taarifa ambayo tumeileta ni taarifun istilahiyun, ni taarifa ambayo maulama wa ahli sunna wal jamaa wamekubaliana ya kuwa hiyo ndio taarifu ya imani. Lakini pia imani ina taarifu nyingine ambayo imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoulizwa na Jibril kwenye hadithi maarufu zaidi kuwa hadithi ya Jibril. Mtume aliulizwa na Jibril, akhbirni anil iman, niambie kuhusu imani ni kitu gani? Mtume akajibu kwa kutaja mambo sita ambayo maulama wakayaita kuwa ndio nguzo za imani. Mtume akasema, antumina billahi, imani ni kuamini Allah, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho ama siku ya kiyama, wa antumina bil qadari, na pia kuamini qadar khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Hiyo ndio taarifu ya imani kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa Hizi taarifa mbili unaweza ukazikusanya kwa pamoja kwa kusema ya kuwa haya mambo sita ambayo Mtume aliyataja ndio mambo ambayo hasa watakiwa uwe ni mwenye kuyaamini, uwe ni mwenye kuyaamini katika moyo, uwe ni mwenye kuyaamini katika moyo yote, na kisha uwe ni mwenye kutamka haya maneno ya kwanza ambayo ni shahadataini, antumina billahi, kutamka shahada katika kule unapotaka kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo katika kuingia katika Uislamu, licha kuwa haya mambo sita yote nitakiwa yaamini, lakini unapotaka kuingia katika Uislamu, yule ambaye si Muislamu si lazima kuyatamka mambo yote haya, bali anatosheka kwa kutamka shahadataini peke yake, ambayo ndio nguzo ya kwanza peke yake, na kisha uweze kufanyia kazi imani. Sasa imani tutaifanyaje kazi? Na ile hali haya ambayo yamesemwa hapa ni mambo ambayo unayaamini tu. Ni kweli unayaamini, lakini sasa kuamini Allah ni kufata maamrisho yake na kukatazika makatazo yake, na hasa hasa makubwa zaidi ni tauhid ambayo ndio kubwa katika amri zake, na kuepukana na shirki ambayo ni kubwa katika makatazo yake. Bila hiyo imani yake inakuwa haiwezi katimia ikiwa hautafanyia kazi jambo hilo. Na hivyo hivyo pia ni kuamini malaika zake, na kisha kuamini yale ambayo hasa hasa malaika Jibril aliteremsha, na kuamini kazi zao na yote ambayo tumeambiwa kuwahusu malaika kuwa ndio wanafanya kazi hizo, na pia kuamini vitabu vyake yaliyomo, na hasa hasa kitabu cha Qur'an ambacho ndio sisi tumewajibishiwa kukifata, kufanyia kazi yaliyomo na kufanyia kazi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuamini Mtume na kumsadikisha mtume wake na yote aliyokuja nao. Kisha pia kuamini siku ya mwisho kwa kufanya kazi, yani kwa kufanya ibada ambazo naamini kuwa ndio zitakusaidia siku ya mwisho baada ya kufa kwako, ufanye mema. Na katika dunia qadar ni lazima uamini kuwa pia ipo, na qadar huwa ni mambo manne. Jambo la kwanza katika qadar ni ilmu Allahi al-azali, kuamini ya kuwa yote yanayofanyika kabla ya kufanyika Allah aliyajua. Kisha alkitaba, Allah aliandika. Kisha almashia, Allah akataka yawe. Kisha alkhalq, kisha Allah kaumba. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo katika ulimwengu lafanyika isipokuwa linaingia katika haya mambo manne ambayo yanaitwa maratibu alqadar, na wengine wanaita kuwa ni arkanul qadar. Kwa hivyo ina maana kuwa usipoamini hiyo kwisha wewe hujaamini qadar. Hili neno al-iman, maulama wanasema kuwa huwa lina maana sawa na Islamu, na hasa hasa linapotajwa peke yake, linapotajwa peke yake huwa lina maana sawa na Islamu. Wana maneno yao mazuri, wanasema idha ijtama'ata iftaraqata wa idha iftaraqata ijtama'ata, yani hatani kalimatani, yani maneno mawili ambayo yakiwa pamoja kila neno linakuwa na maana yake. Kwa inakuwa alislam ni zile nguzo tano za Uislamu na imani ni zile nguzo sita za imani zikiwa pamoja, kama Allah aposema qalat arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, zimekuja pamoja. Lakini sasa haya maneno yanapokuja peke yake, mfano kama Islam peke yake inakuwa ina maana ya Uislamu na imani. Kama vile pia imani kuja peke yake inakuwa ina maana ya alislam na imani yote pamoja. Sasa hapa kwa vile imekuja peke yake, bila shaka itakuwa ni hivyo, inabeba maana yote.
Mlango wa kwanza kwenye kitabu hichi akasema babu awwalul imani qawlu la ilaha illa Allah. Babu, mlango, awwalul imani, mwanzo wa imani. Qawlu ni kusema au ni maneno ama ni neno la ilaha illa Allah, hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Ina maana kuwa haya maneno ndio maneno rasmi kisheria ambayo anatakiwa asiyekuwa Muislamu ayaseme pale anapokuwa sasa anaingia katika Uislamu. Haya ndio maneno rasmi ambayo ndio ya mwanzo anatakiwa ayaseme. Kwa mtu anapokuwa anataka aslimu, wewe jambo la kumwambia ni kumwambia atamke ya maneno. Lakini kabla ya kumwambia atamke ya maneno, ni vizuri kabla hapo umueleze ili aelewe kuwa anatamka kitu gani. Na ni kwa sababu ya kuwa kule kuelewa kwake kutamfanya mpaka asitamke tu kwa kutamka, bali pia aamini, kwa sababu anajua anachokitamka. Tofauti leo kama atamka na haelewi maana yake, inaweza ikawa ni hatari kwa kuwa atamke na kisha baadaye akija sasa akianza kuelezwa maana yake akatae. Kwa hivyo ni bora zaidi aambiwe pale mwanzo ili aelewe kuwa okay, maana yake ni hiyo. Sasa mwenyewe amue ya kuwa sasa nitakubali, ndio sasa niatamke kwa kuwa nimekubali, ama atakuwa anashaka nayo aelezwe mpaka ile shaka iondoke. Naam, ama la sivyo ni kuwa nini, aache mpaka atakapoamua ndio sasa nini atamke. Lakini kweli kusema tu atatamke alafu na haamini na haelewi kila nacho, ala, itakuwa si vizuri. An Abi Jamrata qala kuntu utarjimu baina yadi Ibn Abbas wa baina an-nasi, nilikuwa nikifanya ukalimani baina ya watu na Ibn Abbas, yani kati ya Ibn Abbas na watu. Fa atatuhu imratun, Ibn Abbas akajiliwa na mwanamke. Tasaluhu, huyu mwanamke akawa anamuuliza an nabidhi aljari, kutokamana na nabidhi, yani maji ambayo yatakuwa yamewekwa kwenye nini, kwenye jari. Na aljari ni chombo fulani cha udongo ambacho ni kama chungu hivi. Nadhani ni vyombo vinatengenezwa zamani, siku hizi mbakia tu mara nyingi vyombo vya udongo ni chetezo, naelewa vitu kama vile, lakini zamani kulikuwa kuna vyombo vingi sana vya udongo. Kuna vyombo vinawekwa maji ndani, na kuna vyombo hata vilikuwa vikipikiwa, na kuna vyombo hata vilikuwa vinawekwa kama sahani, unatia chakula ndani unakula. Sasa kuna vyombo ambavyo pia vilikuwa vikiwekwa vikitengenezwa kama nini, kama yani unavyoweza kusema friji ama nini, wanaweka ndani maji na juice na vitu kama hivyo. Sasa hii jara ilikuwa ina hiyo, yani kwa chini imepanuka hivi, kisha mdomo wake ni mrefu hivi, alafu hata wengine walikuwa wakiweka nini, kitu kama mkono hivi ya kubebea. Kwa hivyo inaitwa aljarri, aljaru. Na nabidh unaweza ukasema ni siki. Faqala, sasa huyu mwanamke alipomuuliza Ibn Abbas kuhusu hukumu ya kuweka nabidh katika chombo hicho, faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, inna wafda Abdul Qais, hakika msafara wa Abdul Qais ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume rehma na amani ziwe juu yake, mani alwafdu, ani hum safara ni kina nani, au mani alqaum, ama mtume akauliza ani ni kina nani hawa watu, nyinyi ni kina nani?
Akataka kuwajua. Qalu, wakasema kumweleza Mtume, Rabia, sisi ni kutoka kwa Rabia, ni huo ni mlango wao ama ni ukoo wao. Qala marhaban, Mtume akasema basi karibuni, bilqaumi, ani jisikieni kuwa nini, mmekaribishwa vizuri na mmeandaliwa mahala pa kukaa na nini, yani jinsi kuwa hakuna lolote bali takalowafika. Kwa hiyo Mtume akasema kwa kutumia lafdhi ya alqaum ama tumia lafdhi ya alwafd. Kwa ima alisema marhaban bilqaumi ama alisema marhaban bilwafdi. Kisha akasema ghaira khazaya wala nadama, ani na mmekaribishwa bila ya kuwa mtapata fedheha yoyote ama mtapata majuto yoyote. Kwa manake tuweni kabisa wasiwasi na shaka ya kwa kuna baya lolote ambalo litawafika kwa kuja kwenyu kwetu. Qala, anasema faqalu, wakasema sasa hao watu, cho kikundi ambacho kilikuja ambao ni wafdu Abdul Qais, ya Rasulullah, wewe mtume wa Allah, inna na'tika, hakika sisi tunakuja kwako, min shuqqatin ba'idatin, ani kutoka mahala mbali zaidi. Shuqqa hapa ametafsiri akasema as-safar al-ba'id, yani manake safari yetu sisi watu tunatoka mbali sana. Kwa ufupi ni kuwa ani masafa yaliyoko kati ya penye tumetoka na penye tumekuja hapa mtume ni mbali sana. Naam. Wa inna bainana wa bainaka hadha alhayya min kufari Mudhar, na hakika kati yetu na kati yako kuna hii kabila ambayo kabila hiyo ni nani? Ni ya makafiri ambao ni wanaitwa Mudhar, ani kabila la Mudhar ambao walikuwa ni makafiri, ni kabila ambalo kidogo lilikuwa matata, yani lina waudhi na kubughudhi wapita njia. Wa inna la nasatiu an natiyaka, wakasema kwa sababu hiyo sisi hatuwezi tukawa tunakuja kwako, sisi hatuwezi kuja kwako, anatiaka illa fi shahril harami, isipokuwa katika miezi mitukufu. Kwa hiyo ina maana kwa nini waje katika miezi mitukufu? Ni kwa sababu Waarabu walikuwa tangu zamani wanatukuza miezi mitukufu kiasi cha kuwa katika miezi hizo hata kama watu ni majambazi, majangili, katika miezi hizo hawafanyi ubaya. Sasa ikawa hawa wanatumia nafasi hiyo kuwa kwa vile hawa wana ada hiyo pia, sasa watapita katika miezi hiyo mitukufu na watajua kuwa wale hawawezi kuwadhuru. Lakini leo kama watakuja katika miezi mingine ambayo si katika miezi mitukufu, basi ina maana kuwa wale watawadhuru, ndio sababu wanaogopa wasije. Sasa hii ni mukaddima hii ya kuwa wana kile ambacho wanataka waseme, lakini sasa wanatanguliza huu mukaddima, yani utangulizi huu, na inshallah tutabainisha baadaye kwa nini huu mukaddima wakauleta. Wakasema famurna bi amrin, kwa mtume tunakuomba utuamrishe amri faslin, ambayo ni ya moja kwa moja kubainisha, ya kupambanua mambo katika dini. Nukhbiru bihi man waraana, ukitupa amri hiyo ambayo itakuwa imetubainishia mambo ya dini, tutawaeleza wale walioko nyuma yetu, ani tuliowacha huko ambao hawakuja na sisi. Alafu nadkhulu bihi aljanna, na pia amri hiyo sisi tutahakikisha kuwa tumeifata ili tuweze kuingia peponi. Kwa tutaitekeleza mbali na kufikisha kwa wenzetu ili tuweze kuingia peponi. Qala, anasema Ibn Abbas, fa amarahum, mtume akawaamrisha bi arba'in, akaamrisha amri nne, wanahahum an arba'in, na akawakataza na kuwaharamishia mambo manne. Sasa hapa ndio Ibn Abbas anaanza kutaja yale mambo ambayo Mtume aliwaamrisha kwa kuwa ni lazima wayafanyie kazi, na kisha pia akataja mambo ambayo Mtume aliwakataza ya kuwa mambo hayo waweze kuepuka. Akasema Ibn Abbas ya kuwa amarahum bil imani billahi wahdahu, akawaamrisha Mtume aliwaamrisha bil imani billahi, kumwamini Allah wahdahu, peke yake. Na nyinyi mwajua kuwa imani ya Allah peke yake ikiwa utakataa kumwamini Mtume haitoshi. Na kwa hivyo yeyote atakayekubali kuamini Allah huwa maana yake ni kuwa inamlazimu pia kuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, kisha Mtume akasema, hal tadruna mal imanu billahi wahdahu, je, mwajua kuwa ni nini kumwamini Allah peke yake? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu alam, ni Allah na mtume wake ndio anajua zaidi. Qala, akasema Mtume kueleza sasa maana ya imani, muamini Allah peke yake. Maana yake akasema Mtume, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika Muhammad rasulullah ni mtume wa Allah, wa iqamu salati, na kusimamisha sala, wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa antuaddu khumusan minal maghnami, na muweze kutoa fungu la tano katika ghanima. Minal maghnam, katika ghanima. Na ghanima ni ile mali ambayo huwa inapatikana katika vita baada nini? Baada ya Waislamu kushinda, kisha ikapatikana mali ambayo ni kutoka kwa wale makafiri ambao walikuwa wakipigana na Waislamu, ile mali inaitwa ghanima, ani ngawira. Sasa ile mali baada ya kupatikana huwa inatolewa nini? Humus ndani, ani fungu la tano. Sasa Mtume akwambia na pia mnalazimika kutoa hiyo humus. Kwa haya ndio mambo aliyoamrisha Mtume. Na haya mambo mkianza kuhesabu mtapata kuwa si manne, lakini tutaeleza kwa nini amesema aliamrisha mambo manne na kutaja nataja zaidi ya manne. Kwa sababu hebu tuhesabu: shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ya kwanza hiyo; iqamu salah pili; tau zaka ya tatu; somo Ramadhani ya nne; wa antuaddu khumsan minal maghnam ya tano. Kwa ametaja mambo matano, lakini katika kusema pale mwanzo alisemaje? Fa amarahum bi arba'in. Kwa tutaeleza pia hiyo. Kisha wanahahum, kisha Mtume akawakataza anidubai, kuhusu nini? Duba. Na duba maana yake ni wanasema malenge, nadhani hilo ndio jina la Kiswahili kama sijasahau. Malenge. Kuna aina fulani ya mmea ambao huwa yapikwa na vitamu pia, ndani yake ni yellow, na hapa juu wakati mwingine huwa ni green, wakati mwingine ni hivyo hivyo. Umbile lake litaka kukaa kama nini? Kama tikiti maji, ani watermelon, lakini sasa kwa ndani ndio inakaa hivyo yellow, na huwa inapikwa. Na hata zile mbegu zake pia kuna wale ambao hula.
Unaweza ukazikaanga kama njugu na ukala. Wenyewe wanasema pia zina faida yake, yani ambayo mtu akikula anapata. Sasa ndio duba. Na kwa Kiarabu unaweza ukaita hivyo duba, ama pia inaitwa yaqtin, ama inaitwa alqar'u. Yote hayo ni majina yake. Nadhani kizungu anaitwa pumpkin, wengi wanajua. Waswahili ndio wanajua kupika, sababu kwetu huwa tunachemsha, lakini huku wanapika na nazi, alafu wanatia sukari ndani. Ana ukionja hivi la mashallah, ikiwa imekolea nazi na sukari, unaweza ukadhani kuwa hamna chakula kitamu kama hicho. Na hichi ndio chakula ambacho kama tunavyoambiwa ya kuwa Nabii Yunus alipotapikwa na yule samaki, Allah alimeesha chakula pale katika ufuo wa nini, wa bahari, ndio kumsaidia Yunus alayhi salam, kuonesha kuwa ni chakula ambacho kina manufaa makubwa zaidi, na si matunda hayo peke yake, bali hata mboga yake, yani yale majani yake pia ni mboga, majani yake ni mboga tena nzuri zaidi, na kisha matunda yake yenyewe pia ni mboga tena nzuri zaidi. Sasa kwa yule ambaye ataweza asiwa nakaa hata mwezi bila kula kwa sababu ya uzuri wake na faida yake. Lakini sasa Mtume akawakataza kuhusu hicho chakula, na ni kwa sababu ya kuwa walikuwa wakitengeneza na kisha baadaye kinaharibika na kinakuwa sasa kama kina ulevi ndani. Alafu walhantam, cha pili ambacho pia Mtume alikataza ni alhantam. Hantam hata kwenye kitabu amesema jararun khadrun kanu yakhzinuna fiha alkhamr. Hichi ni chombo ambacho pia ni nau min alfakhar, yani ni aina ya chombo ambacho pia kimetengenezwa na udongo kama tulivyosema pale mwanzo, kimetengenezwa na udongo, na kisha walikuwa mara nyingi wanakitumia kama kuweka pombe ndani. Yaani wakishatengeneza pombe inakuwa ndio kama nini, ndio kama ile friji ya pombe, ama ndio kama yani sehemu ya kuweka pombe vizuri. Kwa Mtume akakataza wasitumie kabisa hiyo hantam. Na ilikuwa mara nyingi inapakwa nini, rangi ya green juu, na kuwa inaonekana kama green, lakini yenyewe asili yake imetengenezwa na nini, na udongo. Kisha wal muzaffat. Muzaffat hapa kwenye kitabu ametafsiri pia, ukiangalia hapo chini kwa wale wenye kitabu anasema alwi'au ni chombo, almatli bizaft min dakhil, chombo ambacho kimepakwa lami ndani. Azafti manake ni lami. Wakadhalika almaqir wa hadhi alawiya, lakini sasa akasema vyombo hivi tusri'u bishiddati fi sharab wa tuhdithu fihi alquwa almuskira ajilan, ani vyombo ambavyo ani huwa vinabadilisha kinywaji kwa haraka sana na vinafanya mpaka kinywaji kiwe kina ukali, na kisha vinasababisha mpaka kinywaji hicho kiwe kina nini, kina ulevi, tena ulevi mkali zaidi. Kwa ukichukua mfano kama juice uweke katika vyombo hivyo ambavyo vimetengenezwa hivyo na vimepakwa hiyo, basi vilikuwa mara nyingi vinafanya mpaka ile juice inachachuka, alafu kisha baadaye inaanza kuwa na nini, na makali fulani, alafu baadaye sasa ukinywa inakuwa ina ulevi, inalewesha tena kwa haraka zaidi. Sasa Mtume akawakataza vitu hivyo kwa ajili hiyo. Qala Shu'ba, anasema Shu'ba, wa rubbama qala, na pengine alisema an-naqir, ya kuwa pia naqir Mtume aliwakataza. Na naqir kwenye kitabu pia ametafsiri akasema an-naqiru aslu khashabatin tunqaru, Ni asili yake ni mti ambao huwa una tunkaru, yani unatobolewa kwa ndani, unachongwa kwa ndani, unatobolewa, inakuwa ndani kuna shimo. Waqila aslu nakhla, lakini wengine wakasema asili yake ni mtende, ni mti wa mtende. Kwa hivyo ina maana kuwa walikuwa pia wakichukua mti alafu wanachonga ndani mpaka ule mti unakuwa ni kama una shimo ndani, inakuwa ni kama kinini, chombo ambacho unaweza pia ukatia nini, maji ndani ama kinywaji ndani. Kisha baadaye ikawa sasa kile kinywaji baadaye kinakuwa ni ulevi. Kwa jumla Mtume akafanyaje? Akawakataza vitu hivi vyote. Sasa katika kukatazwa nadhani ukihesabu utapata kuwa ni vinne. Ad-duba ya kwanza, al-hantami ya pili, al-muzaffat ya tatu, kisha an-naqir ya nne. Waqala, kisha akasema Mtume, ihfadhuhu, hifadhini haya niliyowaambia, wa akhbiru bihi man waraakum, na muwaeleze walioko nyuma yenu ambao hawakuja na nyinyi.